Majina naitwa Mwajuma Hamza, ni mkurugenzi mtendaji wa chemba hii ya wanawake wafanyabiashara Tanzania. Hii programu ambayo tunaianza leo tulishaizindua mwezi Juni. Kwa hiyo hapa tunaanza rasmi mafunzo yetu kwenye programu ambayo inaitwa Bid for Success, lakini programu ambayo inalenga kuwawezesha wanawake na vijana kuweza kushiriki kamilifu katika fursa za manunuzi ya umma katika ngazi ya serikali, lakini pia na sekta binafsi. Kwa hiyo tumeanza programu hii ambayo tunaitekeleza kwa miaka 3 na tunaenda kwa batches, si Kiswahili cha cohort ni nini? Yes, kwa hiyo tunaanza kila kundi, tutakuwa na makundi ambayo tumeyagawanya tumegawa kwa makundi. Kwa hiyo kila cohort itakuwa na watu 30, wakigraduate tunaanza cohort nyingine. Kwa hiyo tutakwenda pia kwenye ngazi ya mikoa, na hapa tumeanza na Dar es Salaam, lakini tunategemea pia kwenda kwenye mikoa kuwafikia wanawake wajasiriamali na vijana ambao wanahitaji kushiriki kwenye programu hii. Na tumepata wakufunzi wazuri kutoka Tender Bank ambao wako pia hapa, watasaidia wajasiriamali wetu kuwapitisha katika utaratibu mzima, kwanza kuweza kujua fursa za tenda mbalimbali ambazo zinatolewa na serikali, lakini pia nia yetu kubwa ni kuhakikisha kwamba wajasiriamali wetu ambao wanashiriki kwenye hii program wanajisajili kwenye mfumo wa NeST ambao ni unasimamiwa na PPRA, lakini pia mifumo mingine ambayo iko ngazi ya kimataifa, lakini pia iko kitaifa ambako wanaweza kuaccess kuona tenda, fursa za tenda mbalimbali. Program tumeianza ni mwendelezo. Mwaka 2021 tulifanya utafiti wa kuangalia hali ya ushiriki wa wanawake katika fursa za manunuzi ya umma. Kwa hiyo tukagundua wanashiriki chini ya 2%. Kwa hiyo kile kiwango ni kidogo. Na kama ambavyo tunafahamu kwamba serikali zote duniani na hata ukiangalia serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kila mwaka kwenye bajeti ya serikali 70% ya bajeti ya serikali inaenda kwenye manunuzi. Na manunuzi ambayo tunazungumzia ni zile huduma, lakini pia na bidhaa ambazo serikali inanunua. Tukizungumzia huduma tunazungumzia kwa mfano serikali inavyo contract au inavyowapa kazi wakandarasi kujenga barabara, kujenga mashule, kujenga vituo vya afya, hospitali. Kwa hiyo hiyo ni sehemu ambako serikali inaspendi pesa kwenye manunuzi ya huduma, lakini pia wataalamu ambao wanalipwa. Lakini pia ukiangalia kwenye eneo la bidhaa, kama ambavyo umeona baadhi wamejitambulisha hapa, wao wana supply vifaa vya ujenzi, hizo ni goods. Kwa hiyo kuna wale ambao wana supply vitu kama kompyuta, vifaa vya stationery na vingine vyote vinaingia kwenye bidhaa. Kwa hiyo 70% ya budget, kwa mfano ukiangalia budget ya mwaka huu 2024/25 nafikiri ni kama trilioni 49. Kwa hiyo 49.3, 70% yake inakwenda kwenye manunuzi. Ni pesa nyingi ambazo tunatakiwa wanawake, vijana, lakini pia na watu wenye ulemavu waweze kushiriki. Na nini ambacho sisi tunafanya hivi ni kwa sababu pia tuna serikali ina mpango ambao wa makusudi, affirmative action, ambayo inalenga kuwawezesha makundi haya kuweza kushiriki, ambapo kila taasisi ambayo inafanya manunuzi serikalini inatakiwa kutenga 30% ya bajeti yake ya manunuzi na kununua kutoka kwa wanawake, vijana na watu wenye ulemavu. Kwa hiyo mfano labda taasisi X inataka bajeti yake ya mwaka ya manunuzi ni bilioni 1. Kwa hiyo anatakiwa 30% ya zile pesa ya ile bilioni 1 ambayo anataka kununua, anategemea kununua bidhaa na huduma kutoka kwa watu mbalimbali, ahakikishe 30% ya ile pesa amenunua kutoka kwa wanawake pia. Kwa hiyo lengo letu ni kuhakikisha kwamba wajasiriamali wa Tanzania wanatumia vizuri fursa hii.
Naitwa Christina Kumba, ni mkurugenzi wa kampuni inaitwa Besnet International Company Limited. Tunafanya ni wakandarasi, tunafanya civil, building, ICT na labor base. Labor base ni ukandarasi mdogo mdogo. Matarajio yangu kwenye programu hii ni kujifunza zaidi namna gani naweza kuomba tenda na pia nikapata, kwa sababu kwa mkandarasi mdogo ndio naanza. Experience yangu ni ndogo na hili ni darasa, kwa nitajifunza zaidi, kwa maana najifunza mimi badala ya kutumia experience ya watu wengine.
Lakini nategemea kupata platform tofauti tofauti kwamba wapi nitapata kujua tenda zinatangazwa. Kwa sasa hivi kwa ninachofahamu mimi najua NeST, lakini leo nimesikia kuna mashirika mengine na kuna platform zingine. Kama mkandarasi mdogo pia nimesikia kuna habari ya mentorship, kwa maana nitapata mtu ambaye ananiongoza kwenye hii safari yangu. Na tukiangazia kwamba kwa sasa hivi serikali ina, kwa upande wetu sisi wakandarasi, inahimiza kwenye kuongezea uwezo wa kandarasi wa ndani. Kwa nikiwa mkandarasi mdogo na mkandarasi wa ndani kukutana na fursa hii, naona inaendana sambamba na njia yangu ninayotaka kuiendea.
Kwa majina naitwa Jacqueline Kulwa Mkina, mimi ni mwenyekiti wa Bunju Women na pia ni balozi wa CRDB. Kwa mara ya kwanza masuala ya tenda kwa sisi wanawake yalikuwa tabu sana, hasa katika swala la kuuelewa pamoja na swala la mtaji. Mtu unaweza kupata tenda lakini ikawa ni changamoto katika swala la mtaji, ili uweze kuwa yani uweze kuiendeleza ile zabuni, ile fursa uliyopata ya zabuni kwa muda mrefu. Lakini tunaishukuru sana serikali na taasisi kama TWCC kutugea mafunzo kwanza, na kwa sasa kwa sisi mimi nategemea kwamba katika mafunzo haya kila mmoja wetu hapa atajua hizi tenda sio swala la upendeleo. Sababu mara nyingi sana watu wana mitazamo tofauti huko kwenye jamii, wanajua tenda anapata mtu fulani tenda, labda wanaona kama vile anafanyia upendeleo, kumbe kuna swala la consistency, the way anavyotoa ile tenda yake vizuri katika hali ya uendelevu, quality nzuri, na tenda ikaendelea. Kwa hiyo kwa sisi wanawake hii fursa ni kubwa kweli kwetu, na TWCC kuliona hili ni kweli ni mkombozi, na sisi ndio mabalozi tuje kusomeshwa hapa leo, twende kuelezea na wenzetu, tuwafundishe na wenzetu, washike mkono na wenzetu, na TWCC inasema haitatuacha. Kwa hiyo tunategemea kwamba hiyo 2% ya wanawake kupata tenda, tunategemea mpaka mwakani, miaka 3 ijayo, miaka 4 ijayo itafika hata 70%. Kwa sababu wanawake sasa hivi hali ya nchi ni nzuri. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais na tunashukuru taasisi mbalimbali, fedha zipo. Maana unaweza kupata tenda ukawa huna mtaji, pesa zipo. Unapata tenda, peleka kwenye mabenki. Kwa mfano CRDB, contract yako ya tenda utapata mtaji. Hapa cha kwanza tujue tunaingia katika hii mchakato wa kujua tenda zinakwendaje. Na tunategemea wote tuliokuja hapa ndio mabalozi. Na kwa sababu TWCC ipo na ndio kutushika mkono, ili swala la tenda sasa halitakuwa shida kwetu. Maana Mtanzania mwanamke akisikia kitu kinaitwa zabuni, kwanza anahisi mambo ya wanaume. Kumbe sio mambo ya wanaume, ni mambo yetu sisi sote. Asanteni.
Asante, tunafungua sasa rasmi maana tunajua.